Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba vita inaonekana kuwa mvutano mkubwa baina ya Zuchu na familia ya Simba. Sasa bwana, tunaona kwamba kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba kila mtu ameshaanza kushika hamsini zake. Maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni kama anajihesabu kabisa kwamba yeye sasa hivi sio mke wa Simba. Sasa mimi nilijaribu kujiuliza swali kwamba kwa nini Tanasha alibadilisha dini kule Kigoma? Je, isije ikawa ni kitu ambacho pengine labda Simba akawa amefunga ndoa kimya kimya na Tanasha Donna Oketch na ili mambo mengine yazidi kwenda vizuri. Lakini sasa unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana ameachana na Simba. Sasa jambo ambalo linaonekana ni kwamba ili Tanasha awe huru inabidi aombe talaka kwa Simba. Aombe talaka kwa sababu ili kutokuwepo na sintofahamu za hapa na pale. Kwa nini nasema kwamba Tanasha aombe talaka? Kwanza kabisa kutokana na yule mtoto ni ameandikishwa jina la Nasib Junior Abdul, au sio? Nasib Junior Abdul ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz. Maanake ni kwamba yeye sasa anataka kubadilisha jina la mtoto, au sio? Ili isionekane kwamba ni babake, kwa sababu kuitwa baba cha kwanza inabidi uweze kuwa responsible na familia, na pia katika matumizi ya mtoto, majukumu ya baba kwa mtoto ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kuitwa baba maana yake ni kwamba unalipa vitu vingi, unalipa ada ya shule, chakula, malazi na mambo mengine. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kuwa kigumu Diamond kufanya, na haijulikani kwa nini inakuwa ni ngumu kwake kufanya hivi, kwa sababu tunaona Tanasha Donna Oketch yeye pamoja na Diamond Platnumz wametengana almost 2 years now. Kwa hiyo kutengana kwao inasababisha pia Diamond kutorusha matumizi ya mtoto. Haijulikani nini shida, lakini Diamond alitoboa siri kwamba kuachana na Tanasha ni kutokana na mgongano wa kimawazo, yani mvutano wa kimawazo. Huyu anataka hiki na anataka hiki, maslahi yamekuwa ni tofauti, mitazamo imekuwa tofauti. Kwa hiyo pengine Simba alikuwa anataka kitu hiki, lakini Tanasha anataka kitu hiki. Pengine Tanasha alidai mimba, alidai ndoa kabisa, lakini Diamond akapanchi. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba Tanasha alipopanchi kwamba hataki, anataka ndoa na Diamond hataki, basi akaamua sasa Diamond Platnumz aweze ku lose interest. Na baada ya ku lose interest maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch inabidi sasa aweze kuangalia ustaarabu wake mwingine wa kusepa. Sasa tunaambiwa kwamba Simba yeye mwenyewe interest yake kwa Tanasha ilikuwa tayari imeshaisha na tayari ashakuwa naye, lakini Diamond anataka tu awe naye tu, lakini sio ndoa. Na tunaona watu kadha wa kadha wakiulizwa, watu wa karibu kama Manara anakuambia kwamba Diamond yule bado ni chale, hawezi kuoa sasa hivi bado. Hawezi kuoa bado. Kwa hiyo sasa Tanasha alikuwa anatamani ndoa, na tunaona mara kwa mara alikuwa anasema kwamba he gonna wife me, au sio? Manake atakuja kunioa, ndio maneno ya Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa kutokana na Diamond kuwa mzito, kutoa matumizi kwa mtoto na pia kuwa na mahusiano na Zuchu na kutaka kumuoa, basi inaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch anataka kukeep distance zaidi ili sasa amwache Diamond forever, au sio? Maana yake ni kwamba kama vipi, ni kwamba adai talaka, apate stahiki zote, lakini mwisho wa siku aendelee na maisha yake. Sasa jambo hilo linawezekana, ila sasa unajua bwana, tamaduni za Kiafrika bana zina mambo mengi sana. Lakini wenzetu wazungu kwa jambo kama hili unaona kabisa kwamba baba anawajibishwa, kwa sababu kutotoa tu hela ya matumizi kwa mtoto ni shida. Unaburuzwa mahakamani na mwisho wa siku unafunguliwa kesi na unaweza kulipa hela nyingi sana, au sio? Na unapozidi kukaa bila kulipa ndio hela inazidi kuwa kubwa, na mwisho wa siku mahakama inakushurutisha kwanza kwamba inabidi lazima utoe pesa kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Lakini kwa Simba tunaona imekuwa ni tofauti. Yeye amekuwa kimya kwa sababu unajua sheria zetu pia zinamkandamiza zaidi mwanamke pamoja na mtoto. Kwa hiyo mwanaume anaonekana ndo ana nguvu na power, japo kuna NGOs mbalimbali ambazo zinakuwa Wasaidie wanawake pamoja na watoto kuweza kupata haki zao na kuwa na usawa katika jamii. Na hizo NGOs zinaanzishwa, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba bado hazina nguvu kivile. Kwa hiyo tunaona kwa anayofanya Simba, kwanza ananunua cheni, saa za gharama kubwa, anamwaga pesa klabu, ananunua vitu vya makorokoro mengi ya pesa nyingi. Tunaona amenunua hadi meno ya almasi, vitu kibao, amenunua Rolls Royce. Of course ni vitu vizuri kuwa na maendeleo na vitu kama hivyo, kujitofautisha na wasanii wengine. Lakini sasa tunaona kwamba kwa upande mwingine ni kwamba mambo ya msingi anasahau, na mambo ya msingi kuyasahau mwisho wa siku inakuja kuleta shida, inakuja kuleta shida, na inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch baada ya usiku wa jana, maana yake ni kwamba kuna jambo pia linaweza ikaja kutokea baadaye, au sio bwana? Kama NJ akimblock babake, basi hiyo inawezekana kabisa kuwa ndio mwanzo na mwisho kwamba Tanasha hatokuja kukanyaga. Sasa tunaona Mama Dangote kumpost NJ ni kama anajirudisha kwa Tanasha na kuomba suluhu na pia kuweka mambo sawa. Hii inaashiria kabisa kwamba pengine Mama Dangote akiposti hivyo na wale watu wengine wakiona, maanake watampelekea taarifa Tanasha kwamba tayari Mama Dangote kamposti mjukuu wake. Lakini sasa kwa Tanasha mwenyewe anaona ni kama ni unafiki, kwa sababu anaona kabisa kwamba hicho kitu hakiwezekani. Kwa nini amposti mtoto huyu kwa kipindi hiki, inakuwaje? Na kusema kwamba ndio Valentine wake, mbona mapesa hawatumi na vitu kama hivyo. Lakini sidhani kama Tanasha ana shida ya hela, lakini katika kiusawa kabisa inabidi Simba kidogo amkumbuke. Sasa manake sasa hivi ni kwamba Tanasha anamtafuta mtu ambaye wanaweza wakaendana vizuri na pia kuweza kuendesha maisha pamoja. Tunaambiwa kwamba yuko pamoja na Omah Lay, na Omah Lay yuko kule nchini Marekani, lakini pia anataka mtu ambaye ametulia. Tunaona Omah Lay ni mtu ambaye ni wa private sana, mahusiano yake yamekuwa akiweka sana private. Wa Nigeria sio watu kuweka public mahusiano yao, na tunaona sasa hivi yuko LA, Los Angeles Marekani, California pale akiwa anajiandaa kufanya show. Kwa hiyo kuna show nyingi, nilikuwekea hapa habari kuhusiana na show ambazo atazifanya. Kuna miji tofauti Ulaya, sehemu nyingi sana ataenda kuzifanya hizo show zake. Kwa maana yake akirudi, maana yake ataendelea na ratiba nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba show ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo hiyo pia naweza kusema kwamba kama atakuwa na mahusiano na Tanasha, basi inaweza ikawa ni opportunity kubwa kwa Tanasha kuweza kujitanua wigo kuwa mkubwa, na pia hiyo inawezekana kabisa kwamba kuja kutoboa kimataifa kupitia muziki. Japo kuna wengine wanasema kwamba hawezi kuimba, hawezi kufika mbali, lakini kwa staili aliyofika sasa hivi ni kwamba anaweza kufanya show sehemu yoyote. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.